Mardhiya Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Hayyakumullah wa bayyakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo tunakuwa tunazungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria ama tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini ada yetu ilivyo, siko peke yangu, bali tunaye shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia, kijana ambaye aliyepewa kipaji na karama kutokea pale Shifa Herbalist Clinic iliyopo Amani, Welezo, Zanzibar, Tanzania. Tumpe fursa ya kusalimia. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa mara ya pili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo mema kabisa kutoka kwa shekhe wetu, tunapeana angalizo mtazamaji mpendwa, ni kwamba fuatilia vipindi vyetu kupitia Mardhiya Online TV. Usisahau kusubscribe, halikadhalika kushare, kulike na kucomment katika vipindi vyetu, na vile vile kubonyeza alama ya kengele ili kila kinachotoka kiweze kukufikia katika njia nyepesi kabisa. Baada ya hayo ni kwamba tunaingia katika maudhui yetu, ambapo leo panapo haina majaliwa tupo katika namba 2 na tunazungumzia kuhusiana na waharibifu katika ndoa. Kipindi kilichopita tulizungumzia waharibifu katika ndoa, lakini tuliwazungumzia zaidi kuhusiana na majini, na tulimgusia Subian, tulimzungumzia Subian. Halikadhalika tukasema Subian kuna majini ambao anawapa kazi, shekhe wetu ametuambia, na si mwingine isipokuwa ni jini Mahaba. Halikadhalika tukamgusia na kidogo Siabi, lakini leo tutamzungumzia huyu jini Mahaba. Sheikh, ni nini huyu jini Mahaba, wanatokea wapi na vipi kuhusiana na uharibifu wao? Karibu sana Sheikh.
Ama ndoa ni katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, annikahu min sunnati faman raiba an sunnati falaysa minni, kuoa ni katika mwenendo wangu, na yule ambaye hataki kufuata sunna hii ya kuoa basi hayuko pamoja na mimi. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na akasema kwa sauti pana Bwana Mtume Muhammad, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana. Tunaambiwa sisi vijana, man istataa minkumul baa, atakayekuwa na uwezo wa baatan falyatazawaj, aoe. Masahaba akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini maana ya hii baatan? Mtume akawaambia vitu vitatu, ikiwa unaviweza hivi basi huna budi wewe uoe haraka sana. La kwanza, mahala pa kumuweka mke unapo, manake unapo mahala pa kulala na unaweza ukamuweka mke wako hapo. La pili, kuweza kumlisha na kumvisha mke, maana unayo kazi yoyote ambayo itakufanya uweze kumlisha na kumvisha, kama unachokula wewe ndicho anachokula yeye. Na la tatu ambalo ndio kubwa zaidi, uwezo wa nguvu za mwilini, ikiwa damu yako inachemka barabara, kwamba wewe unataka mahala pa kuweza kutua mzigo ambao uliokuwa ndani ya mwili wako unaotoka katika mgongo wako, basi falyatazawaj, uoe. Sasa kuoa ni katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Sasa waharibifu katika ndoa wamegawanyika makundi, kuna binadamu na kuna majini. Maana wanajua kwamba ndoa ndiyo msingi wa maisha, ndoa ndiyo inamfanya mtu awe mtu, ndoa ndiyo inayompa mtu heshima. Siku zote aliyeoa heshima yake ni kubwa kuliko mtu aliyekuwa hajaoa. Aliyeolewa ataheshimiwa kuliko aliyekuwa hajaolewa. Maana waliokuwa hawajaoa wataitwa wahuni tu, umeona eh? Kwa sababu hataki kuoa na uwezo wanao. Na yule alikuwa hataki kuolewa ataitwa muhuni tu, asiyejielewa. Maana mtu asiyejielewa hataki kuolewa, lakini mwenye kujielewa yeye ni binadamu, kaumbwa kwa jambo gani katika dunia? Basi atakamilisha nusu ya dini ambayo ni kuoa na kuolewa.
Kuoa na kuolewa ni nusu ya dini, yaliyobaki ndiyo kukamilisha kwa yale ukamilifu wa dini kamili. Lakini nusu ya dini ipo katika ndoa, na ndoa ina faida kubwa sana kuliko hasara zake. Hasara zake ni ndogo sana, lakini faida yake kubwa sana.
Tayib.
Hasara za ndoa ni ndogo ndogo, labda hukuswali istikhara kabla ya kuoa, ukakuta mambo sio, mapenzi yakapungua na kadha, na ukajiuliza nini kinasababisha.
Tayib.
Kumbe majini ndio wanaosababisha kuharibu ndoa. Majini ndio wanaoleta habari ya uharibifu. Wachawi hawaipendi ndoa hiyo, wanaharibu. Tena mahala pabaya mtu anapigwa siku ya harusi au siku ya msiba.
Tayib.
Hizi siku mbili ndio wachawi wa kijini na wachawi wa kibinadamu wanazitumia katika kumharibia mtu maisha yake. Sasa ndoa ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana tumesisitizwa, Mtume kanadi kwa sauti pana, atakayekuwa na uwezo wa kuoa basi aoe, muozesheni. Anapokujieni mtu mmeridhia dini yake na tabia yake.
Naam.
Manake sio dini tu, wako watu wengi sana wana dini lakini tabia mbaya. Kasoma dini vizuri lakini vitendo anavyovifanya hata Firauni hajavifanya.
Naam.
Sasa huyu siye wa kumpa mtoto wako, atateseka. Lazima mridhie dini yake na tabia zake. Akhlaq, lazima akhlaq zitizamwe. Usije ukamzamisha mtoto wako baharini wakati yuko nchi kavu.
Tayib.
Unamwambia tu uolewe kwa sababu mwanamume huyu ana jina, superstar, anajulikana, ana mali. Watu wengi wanaangalia mali, hata kama mlevi mpelekeni tu. Hii ni hatari. Tafuta mume ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusunia mume gani wa kuoa, mke gani wa kuoa. Lakini si mada yetu ya ndoa, mada yetu waharibifu katika ndoa. Sasa tumezungumza ndoa ili kuweza kujua na kupata picha kwamba ala, kumbe ndoa ndiyo msingi kamili katika dunia, ndiyo jambo adhimu, na mtu yeyote asiyetaka kuolewa, asiyetaka kuoa hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tayib.
Wako watu wanasema mimi sitaki kuolewa, labda mumewe alikufa, alikuwa mke wa mtu, sasa ameshakufa, ameshamaliza eda, hataki kuolewa. Hii utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukaolewe, kwa sababu ndio utakuwa na heshima sawa sawa. Sasa majini wabaya waharibifu katika ndoa wamegawanyika makundi mengi.
Naam.
Tutayazungumza makundi makuu mawili, lakini leo tutalianza kundi la majini mahaba.
Naam.
Majini hawa wameitwa jina mahaba kwa sababu ni majini wanaoharibu mahaba ya ndoa ya mke na mume, wakataka wao wayapate mahaba yale.
Tayib.
Umeona eh? Hawa ni majinul bahari, jina lao sa ashaitani albahariya. Hawa wanatoka katika bahari.
Naam.
Hawa majini makazi yao, maskani yao, majumba yao yako katika bahari.
Tayib.
Baadhi ya watu wanaota usingizini, anachukuliwa halafu usiku au mchana anaruka, kisha anafika mahala kuna bahari, anaingizwa chini ya bahari, anaingia kwenye maji mpaka chini. Akifika chini anakuta kuna jumba la almasi na dhahabu, kuna meremeta, halafu kuna viumbe tele wanapita, shangwe kabisa, wamevaa madhahabu mpaka yanataka kumwagika. Halafu anakuta watu wamevaa mavazi ya kizamani, majoho marefu, wanawake wamevaa kimalkia, wanaume wamevaa kifalme, wako chini ya bahari. Anashangaa yeye kaingia huko chini ya maji, lakini anapata hewa kama kawaida na yuko pahala pazuri ambapo katika maisha yake hajapata kuona mahala pazuri kama hapo.
Tayib.
Kumbe kachukuliwa kapelekwa katika nini? Baitu shaitani, nyumba ya majini mahaba, ambao wanakaa katika bahari ya nne. Hapo ndipo mahala pao na ndiyo maskani yao.
Tayib.
Kwa nini?
Naam.
Wakati majini wanaangamizwa katika dunia, walifanya maasi. Zamani binadamu walikuwa hawapo, walikuwa majini watupu katika ulimwengu. Majini hawa wakamkorofisha Allah, wakafanya mabalaa na maasi mbalimbali. Mungu akawatuma malaika wakaangamize, wakenda wakaangamizwa majini, wakakimbia. Wengine wakakimbia mabaharini, ndio majini albahari, majini mahaba. Wengine wakakimbia kwenye miti mirefu, ndio wale majini wanaitwa maimun tayara, majini ndege wenye kuruka. Wengine wakakimbilia katika mapango na majabali na katika sehemu za vipembe vipembe vya nyumba. Hawa wote tutakuja kuwazungumza katika mada zinazokuja, lakini leo tunazungumza hawa waliokimbilia baharini. Hawa ni majini mahaba au jinnu ashiqi. Hawa majini hawa wamekimbilia katika bahari na wanawaathiri sana watu ambao wanaishi pembezoni mwa bahari hizo, kama Oman, Dubai, Qatar, Bahrain, Sehemu zote Khaliji za Kiarabu ambazo zimezungukwa na maji ya bahari, ukija Somalia, ukija Mombasa, ukija Mamburui, ukienda zako Lamu na visiwa vyote vya Lamu vile, ukishuka Zanzibar, Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Tanga, Bagamoyo, hizi sehemu hizi ambazo zimezungukwa na bahari ndizo hasa watu walizoathirika sana na majini mahaba, majini wabaya, waharibifu wa ndoa za watu.
Harina. Ama kwa hakika mada ni moto, mada ni adhim sana, walillahi alhamdu. Shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia tunasema kwamba ametuchambulia kudadavulia katika hali ya juu kabisa, na huu ndo mwanzo kabisa kuweza kumchambua huyu jinu mahaba. Ama hawa majini ambao waliokufuru wanaleta athari kubwa sana, hususan kwa dada zetu hawa, ndoa kutokudumu, chanzo chao ni kikubwa sana hawa majini mahaba. Na halikadhalika vile vile hata mpiga picha wangu hapa naye imemuathiri na imemgusa hii maudhu, namuona katika ile hali ambayo imemgusa hii mada. Naam Sheikh, hawa majini mahaba katika utaratibu wao ambao wanaofanya uko baharini na kadha, vipi kuhusiana na hili?
Kwanza wanapangua mipango yako ya ndoa. Jambo la kwanza, wanahakikisha huowi. Wanajua kwamba ndoa anaipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio aliyoandika kwamba fulani aolewe na fulani. Sasa wanasababisha kukutia ugumu katika ndoa. Kuna watu wakisema tunataka kuoa, mambo ya maisha yanaharibika. Ile ameweka nia tu kwamba tayari nimeshampata mtu, nimemuona huyu anafaa kuwa mke wangu, nataka niende kwenye harakati za posa mpaka malka mpaka nikah. Basi anahakikisha kwamba anavuruga mipango. Kama ulikuwa na kazi unashtukia tu unapewa notice ya kufukuzwa kazi bila ya sababu. Kwanza kabisa mambo ya maisha, ili mradi riziki usipate, hata yale mahari ya kupeleka kuoa yaharibike. Kuna watu wengi sana wakiweka nia ya ndoa mambo yanachafuka, ima mahari anakosa sapoti ya watu ambao walikuwa wanamsapoti katika mambo mabaya. Wako tayari kukununulia ulevi, wako tayari kukununulia mwanamke wa zinaa, wako tayari kufanya mambo yoyote machafu, wakatoa gharama zao. Lakini ukiwaendea sasa, mimi nimekuwa nahitaji kuwa na mwenzangu katika sheria, nataka kuoa, unamkuta mtu automatically anakukatisha tamaa au anakukimbia. Jini mahaba anahusika kwa 100% ya kukuvurugia ndoa yako, akuharibie kwanza, akufungie milango, babu rizqa, milango ya riziki anaifunga.
Tayyib.
Sasa ukiona wewe hujaoa, umeweka mpango unataka kuoa, au hujaolewa tayari mchumba kasema anataka kukuoa, ghafla unamuona mchumba yenyewe anasuasua katika ndoa ile, omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Razak urzukuni rizqan wasi'an halalan tayyiba mubarakan fih kama anta tuhibbu ya rabbi wa tardha. Hii inafungua riziki. Ina maana hata ndoa ni riziki. Yule shetani aliyeifunga riziki ya ndoa anakaa mbali na mtu ambaye mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Jini anamuogopa mtu ambaye anamuomba Allah. Jini anamuogopa. Jini mbaya yoyote akikuona wewe ukisujudu unamuomba Allah, ukitembea njiani unamuomba Allah, midomo yako kila wakati subhanallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hasbi Allah wa ni'mal wakil, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Jini huyu atakaa hata huyu mtu hafai, kila kitu nakipeleka kwa Allah, naogopa yasije akanishukia mabalaa hapa, niko karibu na huyu, anakimbia jini mahaba kwa sababu ya dua zako.
Aka.
Sasa jini mahaba anahakikisha anakufungia mlango wa ndoa. Ndoa inakuwa ngumu, kila ukitaka kuoa ya mambo yanaharibika, mipango inavurugika. Hapo ndipo anasema sasa naam. Akiona jini mahaba hapati katika hilo, labda kapiga, lakini riziki anaiandika Allah, riziki bado inakuja na mipango inakaa sawa ya ndoa. Anawavunja wanaume nguvu zao za kiume.
Subhanallah, naam.
Alikuwa mashallah yuko vizuri, manake vipimo viko, anaamka asubuhi yuko vizuri. Umenelewa vizuri eh? Make dalili kama wewe mwanamme uko vizuri kabisa kabisa, rijalun, asubuhi ukiamka iko dalili.
Tayyib.
Na dalili hii kila mtu anaijua. Sitaki niseme kila kitu hapa, lakini unafahamu kwamba wanaume wote wakiamka asubuhi inakuwa chaji imejaa. Chaji ya simu yako inakuwa imejaa. Sasa unakuja kukuta wewe chaji imelala, umechaji usiku mzima, unaamka asubuhi hakuna kitu, chaji hamna, betri low.
Tayyib.
Amevunja jini mahaba kwa sababu ya mipango yako ya ndoa. Hapo mtu hujaoa Sheikh.
Naam, bado kabisa.
Umeona, unaanza kuona dalili, mbona toka niseme nataka kuoa mambo yanakuwa haya.
Umeelewa vizuri eh? Sasa anavunja huko na ili usioe, na saa nyingine unaweza ukaoa na mambo yakaenda vizuri, vituko vikahamia sasa katika ndoa yako, ndoa ikajaa mabalaa, ndoa ikajaa mitihani, ndoa ikajaa misukosuko, ndoa ukatamani kwamba bora nilipokuwa bechula mimi nilikuwa na raha kuliko sasa hivi nimeingia katika hili balaa. Yani mtu ndoa anaita balaa wakati ndoa ni raha na mustarehe katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo jini mahaba, jambo la kwanza, anavuruga mipango yako ya ndoa. Hii ndio jambo la kwanza.
Ama kwa hakika tunasema kiti au shetani ili kwamba kataja jina. Mwanzo nilikujuvya kwamba Sheikh wetu Sheikh Salim Mardhiyya ni kijana ambaye aliyepewa kipaji na karama. Hii maudhui ambayo alikuwa anaizungumza imepenya na imegusa kabisa kwa kile ambacho alichokuwa amekizungumza. Kama nilivyosema, mie mmojawapo nimeguswa na maudhui hii kwa namna moja ama nyingine. Namna gani sikwambii, na wewe mtazamaji unalijua hilo biidhnillahi tabaraka wa taala kuhusiana na huyu jini mahaba. Lakini kutokana na wakati ni ukuta, hatutaweza kuendelea tena. Ambatana nasi biidhnillahi tabaraka wa taala katika vipindi vinavyofuata. Vipi jini mahaba sasa anaweza kuathiri baada ya kuoa ndani ya ndoa? Na hapa shekhe, ni muhimu sana hapa kupagusa pazito, kwa sababu kuna watu wengine wakati ile liqaun, wakati wa ndoa ile, mwingine anakuambia kama hivyo unavyosema hamna kitu
Pazito mno, pazito mno. Anaambiwa kabisa kwamba kabla hujanioa mimi nilikuwa nakuona handsome, sasa hivi nakuona una mapengo.
kabisa.
Da, ningekujua uko hivi mimi nisingekubali kuolewa na wewe.
Tayib.
Au mwanamume pia unaweza ukasema kwamba kumwambia mkeo, da, nilikuona mzuri, beautiful, sasa hivi nakuona umezeeka zeeka.
Na kabisa.
Yaani ningejua kama uko hivi nisingekuoa.
Na aiwa.
Kumbe si wao. Jini mahaba na harakati zake. Mungu atulinde na vituko vya majini hawa.
Amin ya rabbil alamin. Mungu atulinde na vituko vya majini hawa. Fuatilia vipindi vyetu vya tiba sahihi, tiba za kisunna, tiba za kisheria kupitia Mardhiya Online TV. Ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, hali kadhalika vile vile kucomment. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufikia tamati ya kipindi chetu, hali kadhalika kukushukuru wewe mtazamaji wetu mpendwa popote pale ulipo, tunakushukuru sana. Na vile vile cameraman wetu ndugu yetu bwana SDK, asante sana. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.